Tu watoe ushirikiano, watu watafutwe na wakamatwe.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mwili wa kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Joseph Madaha, mkazi wa kitongoji cha Kipera Magharibi, kata ya Tumbi, mkoani Tabora, umekutwa shambani ukiwa na majeraha baada ya kudaiwa kushambuliwa na watu wasiojulikana kwa tuhuma za kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wake za watu. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, akiwemo mwenyekiti wa kitongoji cha Kipera Magharibi Maganga Nkwabi pamoja na James Madawa mdogo wake marehemu, wamesema kuwa watu hao walifika nyumbani kwa marehemu majira ya usiku wakiwa na kielelezo cha simu inayodaiwa kununuliwa na Joseph na kumpa mke wa mtu kwa lengo la kuwasiliana. Mashuhuda wamesema baada ya marehemu kuhojiwa kuhusu madai hayo, alikiri kumpa simu mwanamke huyo, hali inayodaiwa kuchochea washambuliaji kuanza kumshambulia kwa kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake. Aidha, walidaiwa kumkata sikio wakisema ni sehemu ya kumbukumbu ya tukio hilo. Imeelezwa kuwa baada ya kushambuliwa, washambuliaji walimwacha Joseph akiwa hai, lakini hali mbaya ya maumivu makali. Inadaiwa kuwa kutokana na maumivu hayo marehemu alijivuta hadi shambani ambapo mwili wake umepatikana baada ya juhudi za kumtafuta kwa muda mrefu.
Majina naitwa Maganga Nkwabi Sereni, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kipera Magharibi. Walipofika hapa, walipomkuta hapa, naona wamefika hapa, wakaona tochi shemeji yake alikuta amemwagiza amshikie kuku humu ndani. Kwa kuwa yani anainuka tu kuchukua kuku, jamaa wakatinga, akamwambia bwana, akamuuliza wewe bwana, hapo umekuja hapa wewe nani? Akasema mimi hapa nipo hapa kwa shemeji yangu. Sisi tuna shida na huyu mtu. Alipotueleza yeye sasa shemeji yake, bwana huyu bwana tuna shida naye. Walipofika tu pale wakaanza akachezea kipigo, kaanza kupigwa pale, kapigwa sana pale, anasema amepigwa sana mabapa ya panga. Hawajamkata kwanza, wamempiga tu sana pale. Baadaye ndo akawauliza, jamani, mbona mnampiga, mnakosa gani? Yeye akasema shemeji yake bwana, wakamwambia bwana, we haya kuhusu, tulia kwanza. Wamempiga pale, baadaye ndo wakamwambia bwana, tunakupa tu sasa ujumbe kidogo tu. Tumekuja kwa huyu jamaa anafanya mapenzi sana wake za watu. Haina maana tumekuja kumuonyesha na simu hii hapa. Wakamuonyesha simu yule bwana, wakamuuliza yule marehemu, simu hii ya nani? Akasema nilimnunulia mwanamke. Ni mke wa nani? Ni mke wa mtu. Ulimnunulia kwa nini? Kwa ajili ya mapenzi. Ndo pale sasa ndo akachezea kipigo, baadaye wakaondoka, wakamwambia sasa sisi tunakuwekea alama, hatukuui, tunakuwekea alama ya paka kufa. Ndo wakamkata sikio, wakaondoka na kuondoka. Tulipofika sasa hapa kwenye huu mji, tukakuta kinyesi hapo, tukakuta sikio na damu ndani, tukaangalia damu, godoro mle limechanwa. Kabidi sasa tukakaa sasa, tukaambiza jamani, twendeni, tukabidi tumtafute, twendeni tuelekee magharibi. Tumeelekea tu kidogo tu hapa hatua tano, tukaona miguu yake inaelekea magharibi. Kidogo tu tumeenda, si tupo wengi, tumefika pale ni kumuona kwa mbali tu, jamani, huyu hapa mtu yuko hapa. Kufika hapo kumkuta kweli mtu kashakufa.
Hapa mimi alikuja shemeji yangu usiku kunikuta kwangu kule nikiwa nipo Mpengeli ya Ntamba. Alikuja kule akaniambia kwamba mdogo wako kule kavamiwa kule mashambani, maana yeye alikuwa anakaa hapo peke yake. Pale tukaondoka tukaja kama watu saba hivi, tukafika hadi hapa kuta hayupo, tukajaribu kuangaza hatukumuona mpaka saa 8 usiku hapa tukaondoka, sema tukalale, kesho asubuhi takuja na uongozi. Na kweli asubuhi nikaenda mpaka kituoni hapo Ulihangulu, katoa ripoti, kaondoka pale. Kufika hapa mwenyekiti wa Tumbi amekuja, tukawa tunafuata sasa miguu zake alipoelekea, ndo tukamkuta mashambani kule kaanguka. Ni ombi langu la kwanza. Naomba tu watoe ushirikiano, watu watafutwe na wakamatwe.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi Rajab Hamsini amewataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na badala yake kufuata taratibu za kisheria pindi panapotokea migogoro ama tuhuma za kijamii.
Kwa jina naitwa Rajabu Hamsini, mwenyekiti wa kijiji cha Tumbi. Ni kweli tukio limetokea katika kijiji cha Tumbi, kitongoji cha Kipera Magharibi. Kijana Joseph Madaha ameaga dunia mara baada ya kuvamiwa na kufanyiwa kitendo kibaya cha walimpiga na hatimaye ameaga dunia. Jukumu la ulinzi na usalama nimezungumza kwa mujibu wa ibara ya 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu la ulinzi na usalama ni la wote, si la mwenyekiti wa kijiji.
Kwa hiyo wala si la jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutajipanga upya kutoa elimu kwa wananchi wasijichukulie sheria mikononi, lakini pia wajue kwamba jukumu hili la kulinda ni la wote. Kwa hiyo si la mwenyekiti wa kijiji, ni la wote. Kwa hiyo sote sisi kama wadau wa ulinzi na usalama tutashikamana kuhakikisha kwamba tunapunguza hivi vitendo visitokee katika eneo letu.
Hata hivyo, maafisa wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora walifika eneo la tukio na kuuchukua mwili wa marehemu kwa ajili ya taratibu zingine za uchunguzi wa tukio hilo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.